Na mwanamichezo, karibu sana Mpenja TV, ambapo tunazungumza michezo, kuletea taarifa za kimichezo kila itwapo leo, wewe ambaye upo ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Diego Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Picha nakupa William Trends, picha ya ngavu yenye hadhi ya kimataifa. Leo nimemtembelea miongoni mwa mashabiki wa Simba maarufu sana, mwanachama wa Simba Kisugu. Utakuwa unamfahamu. Tunazungumza mengi kuhusu mchezo wa tarehe 5 ambao unamkutanisha Sfaxien kutoka Tunisia dhidi ya Simba. Kumbukumbu nzuri, mchezo wa kwanza ambao ulipigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Simba ilimaliza mchezo huo kupata ushindi wa goli 2-1. Dakika za jioni Kibu Dennis Prosper akiingia kambani na kuipa Simba ushindi na kuchukua alama tatu muhimu. Lakini tarehe 4 kabla ya kufika tarehe 5 kuna mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa Afrika unaomkutanisha mwenyeji Young Africans na mgeni TP Mazembe kutokea nchini Kongo. Hii ni mechi ambayo ina mvuto namna yake ukiangalia aina ya mashindano ambayo Young Africans wanacheza msimu huu, na Kisugu ni mwana michezo pia atakuwa hapa kutoa maoni yake ile ambacho anakiona kwenye mchezo huo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe. Karibu sana, nikusihi tu ukae na mimi mwanzo mpaka pale ambako tutatamatisha hichi ambacho nakwenda kuzungumza hapa. Kuna vingi vya kufurahi, kujifunza na kuenjoy pia kwenye haya mazungumzo ambayo anafanya na mtaalamu Kisugu. Naitwa Diego, kaa na mimi. Mtaalamu Kisugu. Hali yako?
Salama, namshukuru Mungu, tuko salama, tuko na afya njema ndugu.
Alhamdulillah.
Yes, tuko sawa kabisa.
Uko sawa? Umepoa, lakini miongoni mwa siku ambazo nimekutana na wewe umekuwa mnyonge zaidi ni leo.
Kikubwa kwamba tunajua kwamba sisi kama Simba tuna mechi ngumu, kwa hiyo ukimya muda mwingi tunaongea na Mwenyezi Mungu ili kuna namna ambavyo anakubali dua letu kuelekea mchezo wetu dhidi ya Tunisia, lakini kikubwa tunaendelea kupambana. Mimi na imani inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafanya vizuri.
Nilivyokuona nikajua umepoa kwa sababu ya ugumu dhidi ya Sfaxien wale.
Ya, mechi sio nyepesi, mechi ngumu, mechi ambayo sisi tunakwenda kwa tahadhari kubwa namna ambavyo kwenda kupambana nao, lakini sisi tubaki Tanzania kama ulivyosema, umenikuta katika hali ambayo tofauti. Kikubwa nikisimama kwenye dua na sala kumuomba Mwenyezi Mungu arumba mbingu na ardhi ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri, kwa sababu nina imani kwamba mechi itakuwa ngumu sana, kwa sababu sasa hivi Waarabu mpaka hivi sasa wao hawajakata tamaa. Maana yake kwamba wakibukia kwetu kupata point 3 bado wana mechi mbili, wanaweza kutengeneza confidence kwamba inawezekana kupata point 9 ili na wao wakatengeneza uhai wa kwenda robo finali ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mechi sio nyepesi, mechi itakuwa ngumu, lakini inshallah baada ya kufika kule na imani kwamba baadhi ya wajumbe tumewasiliana nao, mimi naamini kila jambo linakwenda vizuri na vijana wana morali, wana ari ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Inshallah watafanya vizuri.
Tarehe 4 na tarehe 5 kwa Tanzania ya Januari hii kuna michezo miwili mikubwa. Mmoja unapigwa hapa nyumbani wa ligi ya mabingwa Afrika, mmoja unapigwa kule nchini Tunisia ambao ni wa kombe la shirikisho Afrika. Nataka kusikia maoni ya Kisugu kwenye hizo siku mbili. Tutakuwa busy kufuatilia michezo yote miwili ama utabase kwenye mchezo mmoja?
Ya, mimi unajua mimi siku zote unapenda kusema ukweli kwa sababu mdomo wangu usiwe chanzo cha kuitangazia na kuizungumzia nafsi vibaya.
Okay.
Kilichokuwa ndani ya nafsi yangu ndio kinamwagiza mdomo kwenda kusema, kiasi kwamba watu wakiangalia Mpenja TV wajue Kisugu nini anasema. Unajua kuna muda mwingine nafsi inasema vingine, mdomo unakuja kuzungumza vingine.
Vingine
Mimi nafsi yangu naangalia mechi moja tu. Mechi hiyo naiangalia Simba dhidi ya Waarabu, CX. Kwa hiyo dua na sala nazipelekea huko.
kwa Simba.
Na siku zote mimi nasema swala la utaifa kwenye vilabu halipo, tusidanganyane.
Wewe uliwezi.
Utaifa unapatikana kwenye timu za taifa. Mimi huko ndo najua utaifa upo. Lakini kwenye vilabu mimi siliwezi. Kwa sababu leo ukiniambia mimi niende kwenye vilabu nisimame kwenye utaifa, kwa utaratibu gani vilabu tunaweza tukapata utaifa ndani yake?
Si uzalendo kama timu yote Tanzania inacheza na timu kutoka Kongo.
Uzalendo unapatikana kwenye timu ya taifa. Leo hii Dar es Salaam Young Africans wamesajili wachezaji kutoka Simba Sports. Yawezekana ndani ya sura tukasema wachezaji wale hatuwakubali, lakini ndani ya nafsi inawezekana katika wana Simba wanawakubali. Leo haiwezekani mtu ambaye alikukera wewe ukae ukamwombe dua afanye vizuri.
Okay. Kwa hiyo kuwachukua ile vijana kumbe ile iliwakwaza.
Kwa hiyo kuchukua hizi kwa watu sio hii tu. Ndio utaratibu wa football duniani ulivyo, na ndio maana nyinyi Mpenja TV mimi nafikiri mnajua hakuna klabu inayocheza duniani baadaye mwimbo wa taifa ukaimbwa. Ipo. Kinachojulisha uzalendo wa mwanadamu katika mpira ni nyimbo ya taifa pindi endapo taifa linapokwenda kufanyaje? Kucheza. Na kwa nini nyimbo ya taifa haipigwi? Kwa sababu kwenye vilabu, kwa sababu maalum hivi vilabu vina watu mataifa ya tofauti. Leo huwezi kwenda kumlazimisha Jan Chazi huu kwenda kumlazimisha aimbe nyimbo ya taifa ya Tanzania.
Haiwezekani.
Lakini mimi kwa nyimbo yetu ya taifa imenipa ruksa kuwakubali Mazembe na kuwapenda, kwa sababu ukisoma beti ya kwanza inasema Mungu ibariki Afrika. Mimi nyimbo yangu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo mimi ukiniuliza inawezekana pia nikaombea dua Mazembe.
Au unatembea ile Mungu ibariki Afrika.
Afrika, Mazembe najua wako Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza nikasimama katika hicho kipande. Na siwezi kusimama katika kipande cha Yanga kwa sababu tayari mimi na Yanga ni watani. Na hakuna watani kwa asilimia kubwa. Kuna muda mwingine kuombeana mazuri, kwa sababu mtani ukimwombea mazuri huna sababu ya kumtania. Ili mtani na utani ukamilike lazima mchaulane, mmoja afanye vizuri, mmoja afanye vibaya.
Mmoja
Kwa hiyo mimi nasimama kuombea dua Yanga.
washinde.
Wafanye vibaya shehe.
So washinde.
Wafanye vibaya.
Sasa unaombea dua la kheri.
Sio dua la heri.
Yeah, okay.
Mimi natembea na tasbihi hii hapa. Hii hapa naambia Mungu ajalie Mazembe, bismillah, Mungu ajalie Mazembe, bismillah, Mungu ajalie hii.
Unaombea TP.
Wewe fikira yako ikatokea bahati mbaya, Mazembe kachukua tatu, mimi natamba mjini hapa.
Alafu kule mambo
Ukija kwenye kao unachungulia kwa
nipitie wapi?
pitia wapi wachafika.
Mpira huo kaka.
Yes.
Sawa. Kisugu, nataka kupata maoni yako. Mchezo wenu dhidi ya Sfaxien ni mchezo ambao unachukua hisia kubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Ukiangalia namna ambavyo ulivyokuwa kwenye ardhi yenu ya nyumbani hapa. Ulitamatika kwa 2-1, lakini dakika za jioni Kibu Denis ndio ameingia kambani na kuwapa nyinyi alama tatu muhimu. Hamuoni kama kuna ugumu ambao Sfaxien labda anaweza wakautengeneza kutokana na mazingira ya mchezo wa kwanza ulivyokuwa hapa nyumbani?
Mimi nafikiri kwamba ule ni mchezo mwingine tofauti na ule ambao uliochezwa hapa.
Okay, haifanani.
Technically kwamba mwalimu lazima kila mmoja anakuja na mbinu zake kutokana na namna ambavyo opponent wake alivyomuona. Unapokwenda na game approach kuna namna mbili. Kuna game approach unakwenda kucheza kama mwenyeji na kuna game approach unakwenda kucheza kama mgeni. Sio umeona vizuri? Kwa hiyo mwalimu Fadlu alipokwenda kule Tunisia, mimi nafikiri game approach inakwenda inakuwa tofauti sana na game approach ambayo tulicheza katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Mkapa.
Kwa hiyo kule ambako tunakwenda kwa tahadhari kubwa, kwa sababu kwanza tunajua sisi tuko ugenini. Lakini cha pili tunajua sisi mchezo wa maamuzi. Mimi naamini mwalimu Fadlu ameondoka na wachezaji zaidi ya 20 na something wa Simba Sports. Atakwenda kuwateua watu 11 ambaye anaamini kwamba hawa watakwenda kutupa pointi 3. Na jambo jema zaidi, nimepita kwenye baadhi ya online media hizi, kuna watu wanajaribu kutengeneza propaganda, wanasema labda Simba sio imefanywa fujo, sijui hivi. Mambo haya si ya kweli.
Okay.
Si ya kweli kabisa. Mimi naamini mpaka sasa hivi kwa ushuhuda ambao ninao, hakuna fujo yote ambayo ilofanywa Simba Sports mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Okay.
Na kikubwa, watu wengi kwanza hawajasoma ramani CX wanakoishi na pale ambako mechi inapokwenda kuchezewa.
Kucheza.
Sio umeona vizuri? Yaani ukiangalia pale kuna kilomita zaidi ya 286 kutoka Tunisia pale ambako mechi inakokwenda kuchezewa na wale CX wanakofanyaje? Wanakoishi. Maana yake unatoka Dar es Salaam unafika Manungu hiyo.
Umetafuta Morogoro hiyo. Turiani huko.
Turiani huko. Sio umeona vizuri? Kwa hiyo mashabiki wa CX wakitaka kufanya fujo wasafiri kutoka mji mwingine waje Tunisia pale, mji mkuu. Sio umeona vizuri? Lakini je, wanasafiri wakiwa na matumaini kwamba wanaweza kaangalia hiyo mechi? Maana yake hiyo mechi wao hawawezi kuangalia kwa sababu wamefanyaje? Wamefungiwa na shirikisho la mpira barani Afrika. Kwa hiyo mimi niwaombe kwamba watu wasitengeneze attention kwa mashabiki wa Simba. Wasitengeneze kabisa hizi attention kuona kwamba Simba wanafanywa fujo. Si kweli.
Amani imetawala huko.
Amani imetawala. Na Simba tumejipanga vizuri chini ya CEO wetu Madam Zubeda. Mimi naamini kwamba Simba iko salama na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi na imani kila jambo litakwenda vizuri, kila jambo litakwenda sawa sawa.
Sawa. Tumalize na hii Kisugu. Matokeo ya tarehe 4 yakoje? Nipe matokeo yako, utabiri.
Utabiri wa tarehe 4 Dar es Salaam Afrika na TP Mazembe.
Nipe utabiri wako.
Naona 2-1 anashinda Mazembe.
Dakika 90 hiyo. Refa kabuza pia pia.
Yes, 2-1. 2-1.
Mtani uko nyumbani lakini.
2-1 analala mtani. 2-1.
Isipotokee.
Inatokea, kwa nini isitokee?
Hiyo isipo haipo.
Haipo.
Ni ina.
Dakika 20 tu Yanga wataongoza. Dakika 40 Mazembe watasawazisha. Second half dakika ya 84.
Mazembe wanaongeza.
2-1. Ngoma imeisha.
Watu wakasema oh Kisugu weshe haya a.
Utabiri upo.
Tuweke rekodi sawa.
Utabiri sikuanza mimi. Utabiri aliuanza Mungu kumpelekea mzee Yusuf. Alimwambia Yusuf wakati anamtuma malaika Gabrieli, mchukue Mariam mkeo, Naye amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, atapata mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Emmanuel, kwa maana Mungu pamoja nasi. Ukisoma ile Biblia ya mwisho pale, baada ya siku ile 8, jina lake aliitwa nani?
Huyo huyo.
Yesu.
Kwa utabiri umeanza kipindi hicho.
Kwa hata mimi niendelee kutabiri.
Kisugu, nikushukuru sana.
Asante, nami nawashukuru sana.
Naam, tumetamatisha mazungumzo kama hivyo. Umemsikia Kisugu hapa akieleza maoni yake. Anauona mchezo wa tarehe 4 Yanga dhidi ya TP Mazembe ukiisha kwa 2-1. Mazembe wakichukua alama tatu muhimu na mwananchi akilala chali namna hiyo. Lakini mchezo wake dhidi ya Sfaxien, anaona mnyama akiondoka na alama tatu huko kwenda mapambano zaidi huko Tunisia na timu yake itakwenda kufanya vizuri. Sina la ziada, nikupongeze, nikushukuru sana wewe mwanamichezo ambao umekaa na mimi tangu nimeanza na kukusihi ubakie hapa kutazama mahojiano haya na Kisugu mpaka hivi ambako nafika tamati kumaliza kile ambacho nilikianza mwanzo. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mkono salama, picha kwa Alvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Sina la ziada.